Hii simu watu wamevunja nyumba zao au nyumba za watu zimevunjika, talaka. Wallahi, wallahi mimi nasema wakiulizwa wake na waume wawekwe pamoja leo, kama watazungumza ukweli, matatizo mlionao makubwa ni nini? Wallahi ni simu. Simu. Mwanamke leo hawezi kutahammal kuona simu ya mume wake, na mwanamume hawezi kutahammal kuona simu ya mke wake. Na ndio maana utaona vita leo, umwambie mkeo nipe simu yako naangalie, au umwambie mumeo nipe simu naangalie. Na mimi nawapa nasiha dada zangu, msitake kutaka kuangalia simu za waume zenu. Kama wataka kufa, chukua uangalie. Kama wataka usimame na moyo, chukua simu uangalie. Lakini wataka unisikia nasaha yangu ili muishi vizuri mpaka muzikane, sio yake yeye, mwache yeye na Mungu wake. Omba Mungu tu, ya Rabbi, kama huyu mwanamume hana khiana na mimi abaki, na kama ana khiana Mungu atokomee, hata kama nkufa Mungu nitoe na yeye, kwa sababu huna kheri, huwezi kujua siku moja za kukuletea maradhi, za kufanya hivi. Lakini usiseme nataka kuona simu yako mimi. Kwanza hakupi. Hakupi. Na usiivizie, niseme hivi, sio? Yaani usimungoje labda uko chooni ukatafuta password ni mpaka utakufa bure. Mtaanza kuteta balaa na nini, kwa sababu mimi 100% utakayoyaona si mazuri. Hii ndio mitandao tulipofika. Huu kama tutakuzungumza ukweli, kama tutakuzungumza kualij na kuleta suluhisho kwa matatizo ambayo tukabiliana nayo, ni ukweli ni huo kwamba mitandao imeleta uharibifu mkubwa. Naweza kusema hususan kwa kina mama ambao sisi tuwatarajia ndio wajenzi wa generation zetu, lakini wamekuwa wao ndio wavunjaji hasa kupitia hii social media. Leo katika maharusi hamna dhamana nyinyi, leo hamna dhamana. Mtoto maskini amelelewa kwao vizuri, watu hawamjui, lakini siku ya harusi amevaa kibibi harusi. Wanawake wenzake hawamdhuru kumuona nywele, amevaa vizuri, ndio mwenyewe atakuwa yuwacheza mchezo mzuri kwa harusini, ni halali kwake. Kuna fisadi kiumbe pale amekaa yuamchukua na simu ameificha hivi. Siku ya pili bibi harusi ajiona kwenye mitandao yote acheza. Badala ya kuolewa na mume mmoja, wanaume wote duniani milioni washamjua fulani yuko hivi, kumbe ni chuma. Ilikuwa hatumuoni sisi. Basi wamjua na baba yake Sheikh Yusuf. Ustadhi nami tuzalia watoto. Mtoto wangu maisha labda maisha ya hakutarajia kamwe, lakini ni ufisadi wa hizi simu. Haya yote yatokea. Jamani, mbona mwanaangalia kama wazubamu atakunyakua? Ni urongo, ni kweli haya mambo si yako? Mnavoniangalia kama nawazushia mimi. Haya mambo ni kushtuka kwamba ni kweli yako, sio?